Muimbaji wa muziki wa Injili nchini Tanzania Gwamaka Mwakalinga, ambaye ni kiongozi wa kundi la Essence of Worship, kundi ambalo ni la kusifu na kuabudu hapa nyumbani Tanzania, ametangaza rasmi kubadilisha jina lake kutoka jina la Gwamaka Mwakalinga na rasmi atatambulika kama Pastor Josiah au Mchungaji Josiah. Kupitia mitandao yake ya kijamii, Gwamaka Mwakalinga ameandika mara baada ya kubadilisha jina kutoka Gwamaka Mwakalinga na kuwa Pastor Josiah TZ kwenye mtandao wake ya Instagram, Facebook na mitandao mingine. Ameandika, namshukuru sana Mungu wa wokovu wangu, namshukuru God El Roi, God who sees, kwa kunipa neema ya msimu mpya maishani mwangu. Amenipa jina jipya kwa ajili ya kuthibitisha kusudi lake katika maisha yangu. Majira yote Mungu anapobadili jina la mtu ni kutokana na kumpa hatima mpya na kumpa jukumu juu ya kusudi Mungu alilomuitia, na wala sio lazima kuwa jina lililokuwepo lilikuwa baya. Mfano, ABRAM-Exalted Father alibadilishiwa jina kwenda Ibrahimu-Baba wa Mataifa. Kazi na hatima yake ilibadilishwa. Nimepewa jina jipya Josiah kwa kazi maalum aliyethibitisha yeye mwenyewe Mungu. I am no longer Gwamaka Mwakalinga, I am Josiah, na pia anatumika rasmi katika ofisi ya kichungaji katika huduma ya Essence of Worship kama mchungaji wa kundi na huduma, sio kanisa. Sijafungua kanisa na bado sina wito huo. Pastor Josiah, it is now my name. Glory to God for a new season. Hicho ndicho ambacho amekiandika akitoa ufafanuzi suala zima la kubadilisha jina kutoka Gwamaka Mwakalinga na kuwa Mchungaji Josiah. Mara baada ya kuandika kwenye mitandao ya kijamii, leo amerekodi video rasmi akitoa ufafanuzi zaidi wa kubadilisha jina kutoka Gwamaka Mwakalinga na kuwa Mchungaji Josiah. Sababu kubwa ni ipi kama ambavyo ameeleza kwenye mitandao ya kijamii, na leo pia anatoa ufafanuzi zaidi.
Jana usiku I announced a new name and I said ninaitwa Pastor Josiah. Namshukuru Mungu kwa kile ambacho amekifanya kwenye maisha yangu na namrudishia sifa na utukufu. With all humility, ninamshukuru Mungu sana Mungu, namshukuru yeye kwa kile ambacho amekifanya. Lakini katika upeo wangu mdogo wa kumjua Mungu na kuyasikiliza na kumsikiliza yeye, mara zote Mungu amekuwa akitaka kupatana na mtu, akitaka kufanya jambo, inakuwa ni issue ya privacy. Hajawahi kuita kikao, hajawahi kugather people kama hivi. Sema jamani, Mungu hajawahi kufanya hivi, akaitisha online, anasema jamani, njoeni, njoeni, njoeni. Kuna kitu nataka kufanya kwa huyu mtu, kuna kitu nataka ni kiestablish, alafu akaita watu kadhaa. Mungu mara zote hufanya vitu yeye anavyojua. Yeye anavyojua na mawazo yake hayachunguzwi. Anasema kama mbingu ilivyo mbali na ardhi ndivyo mawazo yake yalivyo mbali. Yaani sisi it is very hard to kwamba mawazo yake kuyachunguza, yeye anawaza nini. Of course tumepewa Roho Mtakatifu, tutapata kujua part of the wisdom ambayo iko hidden kwa ajili yetu inayotutosha sisi. Tutapata kupitia Roho Mtakatifu, tunapata kujua mafunuo machache sana ambayo ni kwa ajili ya kutusaidia sisi, lakini the mind of Christ, no one can say, anaweza akasema kwamba you can perceive everything, you can understand everything. Yeah. Kwa hiyo I changed the name and hata sasa hivi ndo nimekuja hivi, lakini nakumbuka wakati naingia Instagram sikuitisha kusema jamani njoeni, mimi ni Gwamaka Mwakalinga, niko Instagram, na sikuja na certificates za maybe my birth certificates. Hakuna mtu ambaye yuko sure mimi natumia cheti changu kinaitwa, natumia jina gani. Wako wachache wale ambao wanaitwa closet people, watu wa karibu ndo wanajua, labda wanajua wale labda nilisoma, wanajua labda cheti cha huyu kina, lakini followers zao wote sijui 100,000 na ngapi, sio watu wote wanaofahamu mimi natumia jina gani kwenye passport size ya kwangu. Hakuna anayejua mimi natumia jina gani kwenye vyeti vyangu vya kuzaliwa.
Those are things ambavyo viko huko ambavyo ni vya mtu binafsi, lakini at least mtu sio watu wote majina wanayotumia kwenye social medias ni the same names ambazo wanatumia. Lakini pia watu wanaonialika kwenye mialiko hawakunialika kwa sababu naitwa Gwamaka, walinialika kwa sababu kuna kitu cha kimungu wamekiona, au utumishi watu inawezekana wamependa, hawajanipenda mimi, wamependa kile kitu kilichoko ndani yangu, ni Mungu aliyoko ndani yangu. Mimi mwenyewe nikitoka, yani Mungu akitolewa ndani yangu, Yesu akawa, nikawa mimi Gwamaka, au mimi nilivyokuwa hivyo Gwamaka, I was for now, nikabaki mimi Pastor Josiah. Nikiwa hivi nilivyo, there is no one will come around me. Na ndio maana kuna watu wengi wamekuja karibu yetu, watu wengine wamekuja kwenye hii page, sio kwa sababu yangu, ni kwa sababu Mungu, kuna kitu cha kimungu ambacho amekiweka ndani, na ndio maana hao watu wamesogea. Mwanadamu kama mwanadamu hana utashi, hana influence yoyote, lazima kuna spirit behind ambayo yuko nayo, ambayo it can connect people, it can make people to come close to him. Hiyo spirit inaweza isiwe the spirit of light, inaweza ikawa ni spirit of darkness. Kwa hiyo spirits, they are only thing that gives influence, vinaachilia influence kwa mtu. Kwa hiyo hata jina lenyewe lina spirit behind, na hilo jina linaweza likaachilia influence. Hapo nimeenda mbali zaidi sasa, nimeanza kuelezea vitu vingine, lakini let me tell you, katika upeo wa kawaida, upeo wa kibinadamu kawaida tu, naweza nikasema kwa nini upate shida mtu akibadili jina lake na kusema anaitwa mtu fulani? Kwa nini upate shida? Kwa kawaida tu, hiyo ni kwenye hali ya kawaida, kwa sababu hakukuaffect wewe katika kitu chochote. Wewe binafsi hakukuaffect, lakini kuna muaffect yeye kuliko wewe unavyokuwa affected. I don't know if you know. Kwa sababu jina limebeba hatima za watu. Kwa hiyo yoyote anayebadili jina haliaffect hatima ya mtu yoyote zaidi ya hatima ya kwake. Kwa nini wewe ikuletee shida? Hiyo ni kwenye namna ya kawaida. Lakini na namna ya kawaida zaidi ni hiyo niliyoelezea. Wakati najiunga Instagram, najiunga social medias, naanza kuimba nyimbo Bwana unatawala milele, nikaanza kusema mimi siwezi neno lolote bila wewe. Hakuna ambaye alikuja karibu yangu kwa sababu ya jina Gwamaka. Wote mlikuja kwa sababu ya kile kitu Mungu amekiweka ndani yangu. The Spirit of God was upon Jesus. Anasema, Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, nitangaze mwaka wa Bwana uliokubalika, sijui niwafungue wale waliofungwa. Kwa hiyo it was the Spirit of God upon God. Kwa hiyo naweza nikasema kilichowafanya watu wakagather, wakatafuta namna ya kunijua, wakatafuta namna zozote, wengine wanafurahi kusikia kile ninachokifanya. It is not because of me, it is because of what God has put inside me. Ninaamini hivyo. Ni yule roho aliyoko nyuma yangu, roho inayotenda kazi kadiri ya ile roho inayotenda kazi ndani yako. Hicho ndo kimewagather watu. Kwa hiyo issue ya kuchange jina, hiyo ni level ya kawaida tu. Issue ya kuchange jina ina affect zaidi yeye anayebadilisha kuliko wewe ambaye unasoma. So ninashangaa mtandaoni, ninashangaa ni kwa sababu gani watu wanapata shida. Hiyo ni namba moja. Lakini kitu cha pili, issue ya imani, it is a choice thing. Wengine wanasema nimehamia Siloam, nimehamia wapi? Okay. Religion has never been the ending point of Christianity. Dini au niseme madhehebu hayajawahi na hayatakuwa mwisho wa Ukristo, hayatakuwa mwanzo wala mwisho wa Ukristo. Yani it is only the path towards mahali ambapo tunakwendea, ni njia tu inayotupeleka wapi tunapokwenda. Kwa hiyo kinachoweza kumsaidia mtu, kinachoweza kumweka mtu karibu na Mungu ni kweli madhehebu. Mungu amesema, Biblia inasema tusiache kukutana, tukionyana, ndio, tukikumbushana vitu. Religion ni ya muhimu kwa kiasi, kwa kiwango hicho. Makusanyiko ni ya muhimu kwa kiwango hicho, lakini kitakachokusaidia Kwenye maisha yako ni wewe kumjua Mungu binafsi na personal encounters ambazo Roho Mtakatifu atakusaidia baada ya Yesu kubisha. Lakini issue ya imani ni issue ya personal, na Mungu hajamforce mtu kuamua kitu chochote. Kwa hiyo nitauliza hili swali kwamba changing of the name, how does it affect someone, yani ule wa nje sasa inamuaffect vipi mtu wa nje? I am not here to seek approval and this video will remain to my page. I am not here to seek approval, kwa sababu Mungu akishasema kitu hata wanadamu wafanyaje, it is something like that. Kinachotakiwa kwako wewe ni kwa sababu anasema mtawajua kwa matunda yao, you will know them by their fruits. Wengine watasema huyu amekengeuka, huyu amefanya nini, but time will tell and you will know everything which is happening by the fruits of the spirit. Na nilishare hicho kitu last 2 days, nikamwambia it is only you will know this man is relating to God, not because he speaks in tongues, not because he does anything, but because the fruits of the spirit yanaonekana, matunda ya roho yanaonekana kwenye maisha yake. Huyu mtu ana upendo, huyu mtu ana uvumilivu, huyu mtu ana utu wema, huyu mtu ana unyenyekevu, huyu mtu ana self control. That's it. Kwa hiyo whatever sarakasi zozote zote ambazo utaziona sehemu yoyote, sarakasi zozote utasikia watu wanazizungumza, whatever you see, you only see the fruits of the spirit to judge whatever that is happening in the life of someone. Na mara nyingine watu wanaweza wakaigiza maisha yao nje kwenye mtandao mara nyingi sana. And I want to tell you the truth, so many people they are living the life that watu wengi wanaishi kwenye mitandao maisha ambayo sio ya kwao, sio uhalisia. Ukitaka kujua mtu ni ile kupata nafasi ya kukaa naye karibu, unaweza utajua kuna tunda la Roho, utajua kwamba huyu mtu yuko kwenye eneo gani. Kwa hiyo Biblia inasema utawafahamu kwa matunda yao, utawafahamu kwa matunda yao. Sasa ngoja nirudi kwenye ishu ya jina. Ishu ya jina, this is an personal encounter kwangu mimi, na sina haja ya kuelezea kwamba jina langu nimelibadilisha kwenye vyeti, kwa sababu hata nikikwambia nimebadilisha kwenye vyeti, it does not add anything to anyone kwenye mtandao. Ni wale tu ambao niko nao close. Ni wale tu ambao niko nao close. Yani hata wale ambao niko nao close pia, hata nikiwaambia kwenye labda nitasema nikasema labda niwaambie, unajua kwenye nini nitaandika jina langu, there is nothing that adds. But as for me, declaring new things, it adds something in my life. Kwa sababu kuna mtu alipost akacomment akasema, unajua unachokifahamu umedeclare nini? Yes. Who knows, wakati mimi nazaliwa nani anajua? Nani anafahamu background yangu? Who knows my background here? Sijawahi kuja hapa nikashare, jamaa, unajua nimezaliwa huku, nimekulia huku, nikafahamu hivi. Hakuna mtu anayefahamu. Mimi nimesema generally kwamba wewe unayenifollow, tambua my name is not Gwamaka Mwakalinga. I am Pastor Joshua, Pastor Josiah. That's it. Alafu mimi sikukaa nikaanza kutafakari kwamba nijiite hivi, nijiite hivi. Ni neema ya Mungu tu, namshukuru kwa kusikia hicho na kunipatia. Siwezi kueleza mambo mengi sana kwenye mtandao. Nimetaka nijibu tu kumsaidia mtu mmoja ambaye kitu ambacho hakikuharibii wewe imani yako, hakikuharibii mfumo wako wa maisha na kitu chochote. Live to someone, kwa sababu imani is a choice to someone. God alivyokuja, tunawahubiria watu kila leo, lakini watu hawabadiliki. Kwa sababu gani? Swala la imani, wachache tunapanda mbegu kwao. Swala la imani ni swala la mtu binafsi na Mungu. We are not supposed to force anyone. What we have to do is to plant seed kwenye maisha ya watu. Ndio maana tutafanya street worship, tutaenda huku na huku, tutaenda, utakuta wakati mwingine tuna invest zaidi ya milioni 10, lakini wanaokoka watu wawili. Wewe ukiinvest hela yote unatamani waokoke watu wote ambao umewafikia, lakini anaokoka mtu mmoja. That means we are planting a seed. An issue of faith, it is a personal issue. Yaani mtu mpaka anafika mahali anasema amebadilika, mtu anasema amempokea Yesu, ni kwamba huyu mtu amekutana na Mungu. Napenda wimbo ameimba Jeremiah, anaitwa Jeremiah yule jamaa.
Nimekutana na wewe Yesu. Anasema nimekuona Elohim ukitenda. Kwa hiyo kuna vitu ni personal encounters. Hata ancestors wa baba wa kiroho wa kina nani, they cannot perceive vitu ambavyo sometimes Mungu anaweza akaongea na mtu. Uzuri kwangu mimi sasa, labda niingie kwenye ufahamu. Lazima uwe na watu ambao baada ya kitu kutokea, kwa mfano Samuel alikuwa anamsikia Mungu, alikuwa hajajua namna ya kumsikia Mungu, alikuwa yuko na Eli, akaitwa mara ya kwanza Samuel, hakujua. Mara ya pili Samuel, kwa wanaosoma Biblia sasa. Mara ya tatu alivyoenda kwa Eli, Eli akamwambia ukiitwa tena sema niko hapa bwana wangu. Kwa hiyo Eli alimsaidia Samueli kusikia sauti ya Mungu, lakini Mungu alimuita Samueli. Kuna watu watakusaidia kuisikia sauti ya Mungu na kuconfirm vile vitu ambavyo Mungu anasema na wewe. Binafsi nimeenda kwa mchungaji wangu ambaye ananilea, nikamwambia na akabariki. Kwa nini nipate shida? I submit and I have very important people in my lives whom I submit under them and I hear God through them. Nina watu wa namna hiyo kwenye maisha yangu. Kwa hiyo what I want to say is the issue of the name, the issue of whatever that happened, that's a personal thing. Of course utaniuliza kwa nini nimeleta kwenye mtandao, kwa sababu natamani utumie hili ninalokuambia mimi. Tumia ninalokuambia mimi. Hilo jingine ambalo wewe unaliita ni jina zuri, sijui lilikuwa la nini, whatever. Mimi sijabadilisha jina kwa sababu ni baya. Jina langu Gwamaka, Gwamaka ni Mungu mwenye nguvu. Ngoja nikwambie, Mungu akiamua kubadilisha kitu kwenye maisha ya watu au akikuondolea watu kwenye maisha yako, you have to understand, not always Mungu atakuondolea watu wabaya. Kuna wakati mwingine kuna watu ni wazuri na unawapenda, lakini God does not want you to be close to them. Sio vitu vyote vinavyoondolewa kwenye maisha yako ni kwa sababu vina ubaya. Do not perceive things katika hiyo level. Not all things God will limit you to do kwa sababu ni vibaya. Wakati mwingine Mungu atakuzuia kufanya vitu sio kwa sababu ni kibaya. I hope there is something that you're getting there. Kwamba Mungu kukuzuia wewe, it is not in, kukuzuia wewe kufanya kitu sio kwa sababu ya ubaya. Ana kitu kizuri zaidi ya hicho. Hiyo naweza nikasema. Kwa hiyo it is not only wanaozuiwa kuvifanya vitu ni kwa sababu ni vibaya. Na kuna vitu vingine it is not a sin we are not supposed to do. There are people we are not supposed to allow them to come close to us. Sio kwa sababu hao watu ni waovu. Hawana uovu aina yoyote. Hapana. Najaribu kujiuliza issue ya okay. Issue ya Jona, inawezekana Jona yeye mpaka akaingia amekataa kwenda Ninawi, anataka kwenda sijui Tarshishi huko, akawa anakimbia kazi ya Bwana, akaingia kwenye boti la watu. Yona ni mtu mwema, lakini at that moment akafanyika kuwa balaa. Watu wakatambua huyu ndo anakwamisha hii mambo isiende, wakamshusha. Lakini kumbuka Jona alikuwa ametumwa na Mungu, huyu alikuwa anamkimbia Mungu. In one way or another alikuwa na relationship somewhere na Mungu huyu mtu. Let me tell you, not all the time God will limit you to do things kwa sababu vitu ni vibaya. Sio wakati wote. Sio wakati wote. Kuna vitu vingi sana Mungu atakuzuia usivifanye. Na huu mwaka, na ninaona hichi kitu, kuna watu wananifuatilia hapa. Kuna vitu Mungu amekulimit usivifanye, lakini kwa sababu vina sound good kwenye masikio yako, kwa sababu hao watu ukiwaangalia wanapendeza machoni pako, hao watu utamani kuwaacha. Hivyo vitu utamani kuviacha kwa sababu ni vizuri, lakini Mungu anakuambia hivyo vitu viache kwa sababu vinakulimit kwenda another level of your glory. Me denying my name, my first name, kuna vitu vingi napishana navyo. Kuna vitu vingi, kuna wachungaji wengine watasema huyu mtu hatuwezi kumwalika kwa sababu ameshakengeuka. Kuna watu marafiki wengine watanikimbia. Kuna vitu vingi sana vinatoweka. Hiyo ilitosha tu kusema mimi I need this name God. I cannot change the name. Wewe Mungu, mimi siwezi kubadili jina lako. Nitatumia hili hili jina langu, siwezi kubadili. Yaani kuna vitu vingi vizuri ambavyo Bwana amenitendea katika maisha yangu tokea nimeokoka 2010 ambavyo yani kwa nini nibadili na wakati nimeshapanda watu wanaita brand. Mbona brand yangu iko somewhere, jina ni brand hilo.
Bwana, nikilivunja huoni nitapoteza vitu vingi. No, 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 no. We are not leaving things because they are bad. Hatuviachi vitu kwa sababu ni vibaya. Tunaviacha vitu kwa sababu ya instructions ambazo Mungu anatupa. Na hata siku moja usiache kitu kwa sababu, usiache kitu bila instruction ya kimungu. Usiforsake issue yote bila instruction ya kimungu. Kuna watu wengine wameshindikana, kuna watu wengine hawaeleweki, lakini Mungu anakwambia huyu mtu nimekupa, unatakiwa wewe ndo udili naye mpaka akasimame. Ishu ya Anania kwenda kumhubiria Sauli mpaka akawa Paulo. Mungu ameshamwambia nenda, kuna mtu utakutana naye, ninakutuma kwake. Anania akasema huyu mtu si amelitesa kanisa muda mrefu sana, Mungu hujui? Akamwambia no, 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 do not try to say that. He is my servant, huyu ni mtumishi wangu, nenda. Bwana amelitesa kanisa, alikuwa analiua kanisa, nenda. Mungu akiwa anapatana na mtu haitishi kikao. Ninarudia tena, akiwa anatengeneza maisha ya mtu haitishi kikao. Leo unamkatia mtu tamaa leo jioni, kesho Mungu amekutana naye usiku, amemfanya kuwa kiumbe kipya, na anabeba information za kwako na anabeba kitu chako wewe. Kwa hiyo mi labda nikwambie kitu siri tu ambayo ni ya kawaida sana, haihitaji hata unabii, haihitaji nini. Fanya hivi, usiache vitu kwenye maisha yako kwa sababu tu ni vibaya. Vitu vingine ni vigumu, lakini Mungu ameviweka ili viweze kukufikisha somewhere. Lakini kuna mambo mengine ni mazuri yako kwenye maisha yako, kuna kazi you are very comfortable with it, lakini ni sababu mojawapo ya wewe kuto kukua kwenye maeneo baadhi. Kwa Mungu kuna kitu kinaitwa fullness of God. Kuna watu wame experience just a little, wanasema wema wangu, utukufu hautaniona, you cannot see my glory and live, huwezi kuniona ukaishi. Anasema utukufu wangu utapita through my goodness, yani uta experience the glory of God through his goodness. Kuna watu wame experience just part of God kwa wema wake, wamemsahau Mungu, yani ile sehemu ndogo tu ya Mungu. Mungu kaonyesha kawema kadogo, labda afya zao ziko vizuri, labda wana uchumba, wana ndoa ziko vizuri, labda wana fedha. Wamesahau to God there is fullness of everything. Wako vizuri kwenye eneo la kiuchumi, lakini they cannot keep their marriage, they cannot keep their family. Wako vizuri kwenye eneo la familia, but wana struggle sana financially. Wako vizuri sana financially, but Mungu amewaita kwenye huduma and they are not working on that area. So what does it tell? Not all the time that sio muda wote ambao vitu havifanyiki tunavyoviona, tunavyovipenda, they are good, they are bad things. No, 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 no. Let us remove that perception. Tuondoe hiyo perception kabisa. Kuna vitu God will limit you not to do. They are good things but you are not supposed to do. And are the best thing for you. Good, it is not an end. He is good always. Yani good, it is not an end. Even the best. Ndio maana naambiaga mtu akwambia you are the best, to God there is more than the best. Yani Mungu ana vitu vizuri zaidi, vikuu zaidi ya hivyo. Yeah. So it is very good to understand the principles of the Bible and to understand how God works. An easiest way to see kuona imani ya mtu imekengeuka ni kuangalia matendo. Ni kuangalia matendo, ni kuangalia matunda. Wengine wanaweza wakasema matunda mengine siku hizi yanaonekana vizuri. Wanasema sio kila king'aacho ni dhahabu. Biblia inatuambia hivi kwa Wakorinto, na Paulo amelizungumzia hili kwa wale wanaosoma Biblia. Biblia inasema hivi, mambo ya rohoni, ni nani anaweza kuelewa mambo yaliyoko kwenye roho ya mwanadamu except his spirit, his own spirit? The same thing, who can understand the things of the spirit, the spirit of God now? Nani anaweza akaelewa mambo ya rohoni na mambo yaliyoko kwa Mungu kama sio roho wa Mungu? So those who walk in the spirit are the sons of God. Wale wanaotembea katika roho ndo wanaweza kuperceive what the Lord is speaking, yani wanaweza kumperceive Mungu na ufahamu wake. Sio watu wote wanaweza kuelewa things of the spirit to that level. That's one I acknowledge. And you know what? This season I have decided my life I will follow the spirit of God. Nitaishi nikifuata sio kile watu wanachokitaka, not what the flesh needs. Nitaishi kusikiliza kile Roho Mtakatifu anakisema. Kuna things tunashindwa kuvifanya kwa Kwa sababu the audience is waiting kuhear vile vile wanavyovitaka kuvisikia. Yaani hawa watu wanaotaka kutusikia wanatamani kusikia wanavyovitaka kuvisikia, sio vitu ambavyo Mungu anavisema kwenye maisha yao. Even the songs, sometimes we are producing songs. Sometimes utaona watu wamerekodi alafu watakuja kwenye mtandao watauliza, mnataka tutoe nyimbo gani? For me, God forgive me, ninaomba nisifikie hiyo level. What number do you want me to release? What is that now? Mungu anisamee. I'm not judging anything, but things of the spirit, they are very sensitive to the level ambayo I understand it is very hard for everyone to understand them, to perceive them. Hapo tumetoka kwenye live recording, watu wakapenda wimbo maybe. Okay, tumeimba, okay, kipindi kile ilikuwa nishangilia. Labda tukaimba nyimbo fulani, watu wakawa na vibe kweli, alafu wanasema nikitoka nasikia ile vibe. Kwa hiyo unatoa nyimbo sio kwa sababu Roho wa Bwana ameirelease at that time, kwa sababu not all the time nyimbo ikipokelewa vizuri labda kwenye congregation. Ninaweza nikawaambia mfano kabisa, na ni mfano halisi, nyimbo ya Ninapenda Nikuabudu, hata siku tunaiimba ilikuwa ni ya mwisho. Siku tunaimba pale Makumbusho ya Taifa ilikuwa ni ya mwisho. Nyimbo hiyo hata siku tunaitoa, hata matangazo sikufanya, maana watu waliniambia hii nyimbo kwanza ni ndefu. 2019 ile 2020 wanasema hii nyimbo ina dakika 19 Gwamaka, hakuna atakayesikiliza, hakuna media itakayo play hii nyimbo, kwa sababu wanadamu wanavyoangalia ni tofauti na Mungu anavyoangalia. But let me tell you, katika albamu ya 2019 it was the song ambayo Mungu aliipa kibali. Niseme labda kama tunapima kibali kwa streams za YouTube online whatever, kama tunapima kibali kwa namna hiyo, basi Mungu aliipa kibali kwa namna hiyo. Ilikuwa na streams, number of streams ambazo zimekaa nyingi kuliko nyimbo nyingine zote ambazo tulidhani hizi ndio nyimbo ambazo zitapata kibali. Let me tell you, God sees things different the way you see them. Na inawezekana kuna minister mmoja hapa. Do not try to take your ministry kwenye level ambayo wanadamu, using the eye of a human to perceive what is happening in your ministry. Do not try at all to try. Yani usijaribu kujaji huduma yako kutokana na kile wanadamu wanachokiona. The eye of a human being, the wisdom from the human being, kuanza kuperceive ministry yako iko kwenye level gani, of which that's what is happening currently. We are so pleased with how people they receive our ministry. We release the songs, we do whatever. Our Instagram pages are growing and we are trying to say our ministries are relevant kwa sababu tuna watu wengi ambao labda tuna influence kwenye mitandao and whatever. Let me tell you, some of the people are gushing things kwenye mitandao. Kuna watu wana watu wengi, followers wengi kwa kugushi tu. It is not the reality. It's not the reality. Kwa hiyo unakuja wewe labda ndo unaanza huduma, unaanza kumwangalia mtumishi fulani, unasema mimi nataka nikue nifikie level ya followers labda milioni 1, lakini yeye unaweza kukuta the real people walioko pale labda ni watu 5, watu 10. That's the truth. Ndo dunia imefikia hapo katika uongo kwa namna hiyo. Well, there are things of the spirit, not all the people can understand them, can perceive them. Ninachomwomba Mungu msimu huu, Biblia inasema those who walk in the spirit and follows the spirit of the Lord, they understand the leadership of the spirit, they are the sons of God. In the mighty name of Jesus, kuna watu humu ndani, you need to become a son of God. A son of God is the one who follows the leadership of the spirit, ambaye flesh it is not something to him. I declare in the name of Jesus, yoyote anayemtafuta Roho Mtakatifu, yoyote anayemtaka Bwana akakutana naye huu msimu katika jina la Yesu Kristo, na akakupe neema ya kutembea na yeye katika kiwango kile cha kufuata, sio matendo ya mwili, sio kufuata chochote, but the spirit of God in you, in the name of Jesus Christ. It is very important to understand that things of the spirit are real, yani mambo rohoni ni kweli, ni kweli kabisa, sio utani. Lakini ili kuweza kukutana na hivyo vitu, you need to tarry, you need to dwell in the presence of the Lord. Ni lazima ukae, ni lazima ukae katika uwepo wa Mungu kuweza kumsikia yeye kwenye viwango vile. Yeah. So concerning the name and whatever, God is faithful. I know I am in the new season.
Wale ambao tutaenda pamoja, wale ambao wanajua hivyo, I'm okay with that. Sina issue na kutunza brand. The only brand that I need to keep is Jesus brands. Na namwamini Mungu, yeye ndo anaweza kukeep that one. Kwa kama ametaka, nilimwambia Yesu, nikamwambia Yesu, kama uimbaji unakuondoa wewe kwenye maisha yangu, uondoe wenyewe. Do you remember that Jesus prayed this? Akasema kama ni mkono unakukosesha wewe na Mungu, kata mkono. Kama ni mguu unakukosesha wewe na Mungu, remove that. So I prayed that prayer. If essence of worship, it is what makes me to be away from you, God, take it off in my life. Bring things that brings you close to me. Yani Yesu, na naongea kabisa publicly. Yani Yesu anisaidie niwe na vitu ambavyo vinanisaidia niwe naye yeye karibu. Roho Mtakatifu, kama ni stage, kama ni jina, chochote ambacho kinaniondolea mimi kuwa naye karibu. Kwa sababu sometimes tunakaa na vitu ambavyo vinamuondoa Yesu karibu yetu. Kama ni kazi, kama ni marafiki, Yesu aondoe. Nipe privacy hata wasiponielewa. Nipe privacy ambayo mimi na wewe tunaelewana Yesu. Ninajua Bwana Yesu, Biblia inasema, ninajua ukipatana na Yesu hata adui zako ataweka karibu na wewe. Labda ni Yesu mwingine, lakini huyu Yesu tunamtumikia, ninajua atawaleta watu sahihi kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie sana. Kuna vitu tunavipreserve, tunasema these are our things. Tuna preserve things, tunasema these are our titles, these are this. But they are the very things that limits God not to come to our lives. Hivyo ndo vitu ambavyo vinazuia sisi tusiweze kumexperience Mungu kwenye ile level. Kwa sababu wewe ukijiangalia unaona I'm the recording artist. Mimi nikijiangalia unajua mimi ni I'm the recording artist. Unajua hapa Tanzania nina jina. What a name do you have, by the way? What a name. Oh my goodness. Sijadharau mtu, lakini kuna vitu tunavizuia kwenye maisha yetu ambavyo they limit. Ndo maana, that's the beginning of the pride. That's the beginning of the pride that these people are seeking self-glory. Issue ya self-glory inaanziaga hapo hapo kwamba Yesu anakuambia leave this thing and you need to preserve it, kwa sababu unajua hichi kitu kinakufurahisha, hichi kitu kinawafurahisha wengine, ukiwepo wanakifurahia, lakini hutaki kiondoke. Mimi nilimuomba Yesu nikamwambia, Bwana niondolee chochote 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 kile chochote, e Bwana, nipo tayari kukaa kwako. Whatever that removes you, your presence, your glory in my life, Jesus, take it off. Take it off even now. Whoever the follower, whoever tena, oh my goodness. Hii revelation pia niliipata na mtu alitusaidia kutufundisha hichi kitu. Unajua followers ni watu ambao, au niseme fans and followers. Hawa ndo wanaokoseshaga, walisababisha hata issue ya Lucifer akatupwa chini. Kwa sababu they came to his life, they started, wakaanza kumtukuza. Followers hawa ambao wenyewe tabia yao na fans, tabia yao ni kumsifia mtu anapofanya vizuri tu. Kwenye mpira tunajua hicho kitu kipo. Utakuta mtu anamsifia mchezaji mmoja kwa sababu labda amefunga au amefanya, lakini kosa moja, a fan cannot understand you. A fan is the person ambaye yeye yuko hapo kwa sababu kuna vitu vizuri. Mungu, ninaomba kwenye maisha yangu wasiibuke mafans, ninaomba waibuke watu real ambao umewainua watu sahihi katika jina la Yesu, ambao hao watu watakusikia wewe Yesu, ninaomba watakusikia na watataka kukufuata wewe katika ukamilifu, wasinifuate mimi, wakufuate wewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaomba unisaidie to make disciples, maana ulituambia tuende tukahubiri injili na tutengeneze disciples, Lord, not followers or fans of God. These people, at some days they will torture us, at some days they won't understand us. When we share things of the spirit hawatatuelewa. Mungu, inua watu ambao sio fans, sio followers, inua disciples wa kwako, e Mungu, ambao wanakuelekea wewe. I am praying this In this platform, oh God, in the mighty name of Jesus Christ. Wainuke watu ambao wanakupenda wewe, sio wanatupenda sisi, e Mungu, wanakupenda wewe kwanza. Wakisikia sauti, wakisikia tunaimba, Bwana wakufuate wewe. E Mungu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, hata kama wakibaki watano, wakibaki sita, watu wanaokuelewa e wewe Mungu, ninaomba e Bwana wainue watu wao katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea hata wale ambao wakujui, mimi natamani neema wakujue wewe Yesu, in the mighty name of Jesus. Not my name. If Pastor Josiah, kill it, God. If it is Gwamaka, kill it. If it is Essence of Worship, kill it, Father. Let them know your name in the mighty name of Jesus Christ. We are not here to preserve our names. We are not here to preserve our titles. God, we need to see you being glorified, Heavenly Father, this season, in the mighty name of Jesus Christ. These are the seasons of might. These are the seasons of power. Vitu lazima vionekane. Demonstration of the Spirit of God. Things has to happen in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Heavenly Father, help us, Lord. There is no way we can make it if you are not there, God. There is no way we can make it if you are not there, God. Help us, Heavenly Father. Help the generation to understand. Help the generation to understand. You are better. You are the best more than everything that we need to preserve for our lives, Jehovah Nissi. In the name of Jesus Christ. Father, I honor you. Thank you for the moment you have given us, you have given me here. Ninakushukuru kwa ajili ya muda umenipa hapa, e Mungu. Neema yako endelee kuenea katika kila eneo. Jina lako litukuzwe, Jehova.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Pazia TV kwenye Instagram, Facebook, TikTok, Threads, X pamoja na YouTube kwa stori kubwa za gospel kutoka kila kona mitaa mbalimbali duniani, Monday to Friday hadi Sunday.